Kina mama, nilipata salamu zenu, na mimi nataka niwaambie salamu zenu nimezifanyia kazi vizuri mno. Jipangeni, tuombe Mwenyezi Mungu tupite salama, mtuchague tarehe 29. Tukimaliza ahadi yangu kwenu, kwanza vikundi vyetu vyote vya mazoezi tutawapa vifaa kamili waweze kutembea kama wanavyofanya mazoezi watu wa mjini. Lakini la pili, tutawaletea walimu wa mazoezi. Mimi mwenyewe ni mwana mazoezi na Mheshimiwa Rashid tulikuwa tuko kikundi kimoja. Tutawaletea walimu wa mazoezi ili waje watufunze vizuri zaidi. Lakini huwa tuna ushauri pia wa madaktari, tutawaleta tuje tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo nawaahidi kina mama, mko mikono salama, na siku hiyo tutatembea pamoja na mimi, mtasema tuanze wapi na tumalize wapi. Na tukimaliza tunafanya bonanza zuri tu la kujipongeza sisi wenyewe. Nawashukuru sana. Lakini ndugu zangu wana michezo mingine, kina baba, jana timu yetu ya Kivumbi kwa bahati mbaya sana, jana tulipoteza mechi, tulifungwa bao 1-0 tena dakika za mwisho. Lakini nimewaahidi ndugu zangu wa Kivumbi, hakikisheni mnashinda na timu hii inapanda daraja, na wameniahidi, na mimi nimewaahidi, mimi na wenzangu tutailea hii timu na timu nyingine ndani ya jimbo letu, na tutahakikisha tunafanya vizuri. Eneo la wajasiriamali, kina mama, nimeambiwa mna vikundi vingi huku Mchakwe, na waahidi, nimeambiwa kuna vikundi vitano tayari vimeshaanza kupata zile baraka, lakini vikundi vyote vya Mchakwe tutaviwezesha fedha na vifaa, mfanye kazi vizuri. Na fedha yenyewe hatutaweka fedha ndogo, tutaweka fedha mjitegemee ili muweze kufanya vizuri. Niwahakikishie ndugu zangu kina mama na kina baba wajasiriamali, tutafanya kazi pamoja. Mheshimiwa Hija amesema kuhusu tahfidhi Qur'ani, na mimi napenda niwaambie tu, ndani ya maeneo yetu kuna watoto walemavu, kwa maana wenye mahitaji maalum. Vijana wote hao tutawaratibu na tutawasimamia shughuli zao. Lakini tuna watoto mayatima kuanzia siku 1 mpaka miaka 18. Tutakuwa na orodha yao, tutatafuta namna ya kuwapa msaada katika maeneo yao ili vijana hawa na wao waishi vizuri ndani ya jimbo letu na ndani ya maeneo yetu ya jimbo la Kiwani na hasa hapa Mchakwe. Mchakwe oye! CCM oye! Lakini wakati nakuja ndugu zangu, nimepita hii barabara hii ya kutoka branch Mchakwe branch mpaka nimeenda mwisho, mpaka mwisho kule kuangalia mgonjwa kule. Nimeiona hii barabara haiko sawa. Niwaahidi, mara tukimaliza uchaguzi wetu tu, ndani ya kipindi kifupi, barabara hii tutashughulika nayo. Barabara hii tutashughulika nayo. Sasa naomba na wale wengine wanaokuja kuomba ridhaa wayaseme haya kwamba watayafanya kwa watu wa Mchakwe.